Wakenya wenzangu na pia kila mmoja ambaye ananisikiza asubuhi ya leo. Kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu na kukaribisha katika Kameme TV live. Niko live asubuhi ya leo na ninashukuru Mungu, na pia nina matumaini kana kwamba umeamka vizuri, uko mzima, uko na Mungu. Nataka kuongea mambo mawili matatu machache ambayo imeniudhi sana katika moyo wangu. Jambo la kwanza ni watu wa social media. Watu wanafurahia sana wakati ambapo watu wengine wako katika shida. Kama mtumishi wa Mungu Ezekiel ako na shida gani? Watu wanaongea mambo mengi, wanasema aliuzika kuua watu. Maandiko inasema kana kwamba wewe usimpoint mtumishi wa Mungu ama muongelelee, na wengine wanaongelelea watumishi wa Mungu. Mimi nashangaa sana na ninaudhika sana katika moyo wangu, kwa sababu hii ni vita ambao wameanzisha, na hii vita hawawezi wakawezana nayo, kwa sababu vita ya Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na watumishi wa Mungu. Kumbuka kuna wengine walikuwa wanaitwa Samson, walikuwa na nguvu sana, walikuwa wanataka kumaliza nchi, lakini hawakushinda, walishindwa. Hii vita ya Ezekiel, ninaomba Mungu ambaye yuko uhai, na hii vita lazima itaisha kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu, hata kama unataka kunifuata unishike na unikamate kama hao washenzi wengine. Majina naitwa Apostle Francis. Niko hapa tu Kitui, Kitui County. Saliwa wa Kitui, mahali panaitwa Kanyangi. Na ninakaanga hapa tu karibu. Wewe njoo tu nishike. Lakini ukishika watumishi wa Mungu, jiulize maswali. Jiulize maswali na ujijibu, kwa sababu watu wamebadilika, ni kama nyakati za mwisho. Watu wamebadilika kabisa. Watu wako na mazoea ya kutusi watumishi wa Mungu. Unaona wengine kama mtumishi wa Mungu amekosa mmoja, the world wanasema tumekosa kila mmoja. Wewe jiulize maswali. Hii unafanya inampendeza Mungu wako? Na kama umeokoka, hata kama hujaokoka, kwani askari kwani hawajaokoka wao? Wanapasua kila mtu kama una roho ya utu na roho ya Mungu, uheshimu madhabahu na uheshimu watumishi wa Mungu. Mimi nashangaa sana Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel. Huyu ni mtumishi wa Mungu, angalia vile anaponya watu. Angalia vile anafanya mambo makubwa. Anasaidia watu. Lakini wakati ambapo anafanya mambo mazuri hakuna mtu wa appreciate. Lakini wakati ambapo ameingia kwa shida, unasikia kila mtu huku we we we. Watu Kenyans tuko na shida, tunaenda wapi? Tunaelekea wapi kama hatuna roho ya Mungu ambayo ni roho ya kuombeana? Ukiona mwenzako ameingia kwa shida, badala uende kwa miguu muombee Mungu, wewe unaanza vita, unaanza sarakasi. Nimeingia kwa mitandao asubuhi ya leo niseme kana kwamba wewe unaofanya mambo maovu, unaofanya mambo mabaya, kuna malipo na malipo ni hapa tu duniani. Utalipwa kulingana vile ulivyofanya. Kama ulifanya mabaya utalipwa mabaya. Kama ulifanya mazuri utalipwa mazuri. Nilikuwa ninaongea mambo nikijua kuna wakati, kila wakati unakuanga na wakati wake. Huu ni wakati wa Ezekiel kupitishwa mambo magumu kama mtumishi wa Mungu. Huu ni wakati wa watumishi wa Mungu kutukanwa. Wakati mimi nilifungua kanisa ya kwanza nilitukanwa vita, vita ikakuwa juu, lakini saa hii Mungu amenisimamisha na Mungu anaendelea na kuonekana, watu wamepona na lazima watu wapone kwa jina la Yesu. Sasa nilikuwa naongea nikisema hivi, wacheni kutukana watumishi wa Mungu. Watu wa social media, kama huna kazi ya kufanya, kaa nyumbani kwako, hakuna mtu atakuja kukuuliza kwako. Wacheni vita kwa mitandao. Imeniuma sana kuona mtumishi wa Mungu mkubwa sana ambaye ametrend sana YouTube, Facebook, kila mahali, vita. Nikashangaa sana na ikaniuma. So nilikuwa ninasema mtumishi wa Mungu ambaye alikosa aadhibiwe yeye mwenyewe. Mdomo ule mwingine toweni kwa mtumishi wa Mungu Ezekiel, nabii wa Mungu. Huyo ni nabii wa Mungu, anakuja kukomboa nchi. Ametumwa asaidie watu, ametumwa asaidie watu wa Kilifi, ametumwa asaidie watu wa Mombasani wote. Lakini angalia saa hii Ni vita na sarakasi. Kwa hivyo niko na hapa na mtoto wangu anakula mandazi, na nilikuwa ninaongea nikisema kila mtu tafadhali heshimu neno la Mungu, si ndio? Waheshimu neno la Mungu. Na wakikosa, mimi kama nabii wa Mungu, kuna hotuba ninakuja kutoa ya kuharibiwa kwa nchi. Mungu amenituma. Nitakuja kutoa hotuba moja tu. Na hiyo hotuba utaona ikitimia, kwa sababu Mungu alisema hata zamani za kale, Mungu akasema atawainusha manabii wake wailete Injili. Yoyote atakayesikia mambo yake na maisha yake yatangeuzwa na Mungu. Lakini angalia saa hii vile mambo, vile vita imekuwa, vile mambo yameinukiana, vile watu wanaongeleana mabaya, vile watu wanauana. Lakini wakati mtu ameingia kwa shida, ndio uko na mdomo wa kumuongelelea. Wakati maisha yake ilikuwa, wakati alikuwa anafanya mambo mazuri au mambo mazuri hayakuonekana. Angalia kama Ezekiel alisaidia viwete, niliona kwa social media, Akipatiana watu wa Kilifi, akiwapatia chakula, mahindi, unga free, hakuna kitu alikuwa analipwa na mtu. Nikaona akilipia mtoto mwingine transport ya kwenda Nakuru, alikuwa mgonjwa, akamponya na pia akamlipia tiketi. Wewe ni nani anaweza fanya mambo mazuri? Hata Uhuru ndiye alikuwa kwa kiti, hawezi akafanya mambo kama. Ulisikia wapi Uhuru akiwa amepatia mtu kakitu, pesa yake akatoa tu asaidie mtoto? Lakini mtumishi wa Mungu anasaidia wengi, na hiyo kusaidia haikuonekana, waliona yale mabaya alifanya. Sasa ninataka niwaambie, mchunge na mchunge sana kuongelea watumishi wa Mungu. Maandiko inasema kana kwamba unapofanya mambo kama unaheshimu neno la Mungu utauona uzima wa milele, na kama uheshimu neno la Mungu unangojewa na kuchomeka, na utachomeka kabisa. Kwa hivyo tuchunge, tusije tukaharibiwa na neno la Mungu, tusije tukaletewa mambo mabaya, tusije uhukumiwe hukumu ambayo sio yako. Fanya kazi ya Mungu kama ni kazi ya Mungu uliitiwa. Na nikimalizia, tafadhali tuchunge sana, tuchunge na tuchunge sana, na tuheshimu neno la Mungu. Thank you sana kwa wale ambao wamenisikiza. Nifuate pale YouTube, andika Apostle Francis na mambo yatakuwa mzuri. Thank you.